Nimemwona Omari MARIOO kaachia video ya ha ha ha. Wow, wow. One, kwangu mimi hiyo ndio video bora ya mwaka. Last time kuona video kali kama ile ilikuwa ni Komasava ya Diamond Platnumz, ndio niliangalia video kali. Pili, MARIOO wakati anaanza video yake anaonyesha wakongwe. Ukija kwenye tafasiri ya kimuziki wale ni malegend, yaani ni kama wafalme wanaitwa nani? Yes, wafalme wanamvalisha MARIOO ile crown ile ya ufalme, kwamba maana yake nini? New king. Halafu anasoma magazeti, anasoma gazeti, inatokea picha DIAMOND, inatokea picha ya ALIKIBA, ya HARMONIZE, ya RAYVANNY. Tafasiri yake unajua nini? Maana yake ni kwamba nawatazama. New king in town anawaangalia, mimi ndo mfalme ajaye wa huu muziki, na watazama mabrother, sio kwa ubaya. Ukiondoa Tete, inakuja hii Tete ni one of the best, yani ngoma kubwa. Inakuja hii ha ha ha, video yake ni kali, video ni kali, video ndio zinabeba ngoma zinakuwa kali, video ndio inafanya ngoma iende viral. Yaani kitu ambacho kinafanya wimbo wako uende viral ni video, kwa sababu video mtu anaangalia vitu vingi. Fashion uliotumia kwenye video, mtu wengine wanapenda kuangalia fashion za wasanii wanaiga. Pili, style za kucheza ulizotumia pale, watu wanaiga style, wanaenda kufanya challenge. Tatu, location scenes, location ulizotumia ndio watu wanapenda. Hii wapi? Hapa kaigiza wapi? Bwana hapa pazuri na mimi nataka niende. Hapa kaigiza, hapa kafanya wapi? You understand? Kingine watu wanataka kuangalia watu gani wapo kwenye video. Nani yupo? Ukiangalia kwenye video ya Omari, ukiondoa zile ile ya mwanzo wakati anaonyesha magazeti and stuff, mastaa wenzake wa new generation, yeye yuko na S2kizzy wanacheza game hapo, inatengenezwa mindset kwamba yo mipango inatengenezwa pale, ile kwamba anapiga anaweka anaweka, kakaa msanii na producer, wale ndio watu wa mipango. Pa pa pa. Hiyo video ina tafasiri kubwa sana. So MARIOO kawaweka new generation wenzake, kwanza anakuonyesha yo, si hapa ni love, upendo. Hakuna ushindani wa usio na mantiki, hakuna bifu, sio ushindani, hakuna bifu, sisi ni love. Sasa ushindani wetu ni kwenye ubora wa kazi, simple. Ndio tafasiri kuweka kina Jay Melody, akina Vanilla, akina Dayo, akina Ibra, akina nani, mastaa wote wa new generation, karibia mastaa wote, wachache hawapo, lakini asilimia kubwa ya mastaa wa new generation wapo. Manake kawekeza pia kuwaleta wasanii wenzake kwenye video. Hivi vitu tulikuwa tunashuhudia kina Mwana FA wanafanya, kwa Mwana FA na Walini, bado nipo nipo na baadhi ya ngoma zake. Tulikuwa tunashuhudia Mwana FA anaweza kualika mastaa wenzake. Zamani kulikuwa na love kwa wasanii. Mastaa wote wamekusanyika kwenye video moja. Baadaye vikapotea kwa sababu mambo ya mabifu yakaingia. Nao kizazi hiki kipya, new generation, wanataka kurudisha upendo kama wasanii wa zamani. Katikati hapa ilitokea mabifu mengi sana, watu wana ushirikiano. Ukitaja kimuziki kwenye ubora wa kazi, new generation na old generation au old schools, wasanii wa zamani walikuwa na production kali, ngoma zilikuwa kali, wasanii wakali walikuwa wengi, lakini walikuwa na love. Kwa hiyo nimeangalia namna video ilivyoshutwa na director, kiukweli big shout out sana, video ni kali, video inaendana na kilichoimbwa. MARIOO kavunja mizizi ya vitu vingi sana. Muziki wetu ulikuwa ni monopoly system, uko upande mmoja tu. MARIOO alikuja kuvunja, katoka katikati ya ufalme na usafini, katoka katikati. Zamani ulikuwa ukifanya vizuri tu lebo, ukifanya vizuri tu lebo. MARIOO kasema siendi kwenye lebo yote na uwezo wa kusimama, akasimama. Leo hii kavunja mizizi hiyo. Mziki sasa hivi wewe fanya kazi yako kali utatoboa. Leo hii tunamzungumzia MARIOO, ndio miongoni mwa wasanii wakubwa Tanzania. Ukitaja wasanii wakubwa Tanzania watatu, wanne, wherever, huwezi kuondoa jina la Omari. Mbili, MARIOO kakuza wasanii, ndio kuonyesha ukubwa wake. New King. New King haiwezi kuja bila kuwa na impact kwenye jamii. MARIOO kamleta Jaiva kwenye ramani ya muziki. MARIOO katengeneza mfumo, madancers wake wanakuwa na pesa, dancers wanakuwa na shows. Haikuwepo. Tunajua wasanii ambao walikuwa wanamiliki dancers. Dancers anamtumikia msanii kama ani mtume. Ushaelewa? Kama mfalme. MARIOO kavunja, kaja na system. Dancers wana uwezo wa kufanya show zao. Ndio hapo alipotoka Chino Wanaman. Tukatoka Chino Wanaman. Na mimi nasema Marioo ndio mfalme wa Bongo Flava ajaye. Consistency yake kimuziki, consistency yake ya kimuziki, standard ya muziki anayoitoa, quality ya muziki anayoitoa, production nzuri, ana uwezo wa kuwekeza video kama ile. Ni ngumu my brother. Ukiondoa Nairobi, kuna hii inaitwa Tete. Ukiondoa Tete, kuna hii Haha. Haha audio yake kufanya vizuri kama Tete, lakini video inakuja kuibeba ngoma. Wow, nachofurahi Marioo amelijua game linataka nini. Marioo amejua game inataka nini, anajua fitna za kimuziki. Marioo wakati anatoa video mwanzoni amewaonyesha Baba Levo na Mwijaku machawa, ndio wamegawana pande. Baba Levo chawa Diamond, Mwijaku chawa Harmonize na Alikiba. You know tafasiri yake nini? Na watazama, na watazama tu, sihitaji chawa ili nifanye muziki, ndio tafasiri yake. Hata ukitazama kwenye upande wa numbers, Marioo sasa hivi katika sehemu nyingi kwenye upande wa numbers, namba 2, namba 3, namba 4, hatoki pale. This is your time. Unahitaji muda gani my brother? Huu ni muda wako. Hatuwezi kukureti kama msanii namba 1 Tanzania, msanii mkubwa kiivo, kama bado hujatuprove kimataifa. Mpaka sasa hivi you are still local artist. Local artist kwa sababu wewe ndio hutaki kutoka. Tumeona show ya BN kaenda kufanya Marekani, Seattle. Ngoma zako zinapigwa, watu wanazijua. Nairobi watu wanaijua, wanaimba kama go international. Ndio wenzio wanavyokuchapa, ndio wasanii wenzako wanavyokuchapa. Hatuwezi kuipata fanbase ya kimataifa kama hatuwezi kwenda. Kama hatuwezi kwenda huko, hatuwezi kuipata fanbase. Kuna mtu atanambia utaenda bila kuitwa kwenye show. Yes, una uwezo wa kuwasiliana na mapromoters wa nje. Utaalikwa hata kwenye show mbili tatu, utaenda kuperform my brother. Ambacho nataka nikukumbushe, fanya muziki wako utakavyofanya, fanya kila kitu utakachofanya, usimsahau dogo anaitwa Stans. Yaani fadhila zako ndo ziko pale, fadhila zako ziko pale. Inawezekana sio fadhila za kwamba yani wewe ili ufanye muziki utoboe lazima umsaidie Stan. No. Amani ya roho yako iko pale. Endapo yule dogo atafanya vizuri, wewe ulipo utafurahi. Na uhakika kabisa miezi zaidi ya 10 na kitu hakuna ngoma kuhusu Stan, 11. Tafasiri yake ni kwamba hata wewe kuna namna inakusononesha. Hatujajua ni lini umepanga jamaa aje na ngoma mpya, hata EP ya ngoma 3 aachie EP, hawezi kukupunguzia chochote. Baadaye msanii aje kukasirika, aseme anataka kuondoka, mwanze kumtukana dogo, hana nidhamu, hana uvumilivu. Too late, too much. This is not too late, this is too much my brother. Hii imekuwa too much. Mpe nafasi yule chali my brother. Yule chali kama ni kuvumilia kavumilia. Umempa ngoma moja tu. Dogo kila siku yuko pale. Inawezekana anakusaidia kwenye uandishi na nini, whatever. Lakini yule dogo anahitaji nafasi. Yule dogo ndo atakuja kukukuza zaidi. Utakuwa na story kubwa zaidi ya kuzungumziwa. Marioo ana msanii anaitwa Stans. Yes, anafanya vizuri, mnashirikiana. Umeshasaidia wangapi? Huyu ni biashara yako. Wewe umemleta Chino kwenye ramani ya muziki. Mimi na uhakika Chino kuingizia hata senti 10. Sio msanii wako, sio biashara yako, lakini umemsaidia kumleta kwenye map. Umetuletea Jaiva kwenye map ya muziki. My brother, Bad Nation ile pale. Bad Nation haiwezi kukuzwa na Marioo peke yake, inakuzwa na mtu kama Stans. Wewe mwenyewe unakuwa. Manake Stans ni msanii ambaye ameprove ni mkali. Nina uhakika kabisa udogo ana familia, ana ndugu, ana kila mtu anamwangalia, anamtazama kwamba wewe ni msanii wa Marioo. Au unataka kuona udogo ana majukumu? Ana majukumu my brother. Just do something. Do something kwa ajili ya Stans. Wherever. Marioo, nafasi unayo, Stans hawezi kukupita chochote. Chochote. Wewe ni mkubwa my brother. Umeprove sana. Hii ni biashara yako ambayo itakutengenezea pesa endapo itakuwa na impact. Na mimi najua Stans ni mkali. Vuta picha ukamleta kwenye ramani ya muziki, halafu akaanza kutengeneza pesa. Ele anaingia kwako kama manager au kama CEO wa Bad Nation. So hiyo ni ombi langu mimi kama Elmando kwako.
Mimi sijui nini kinaendelea kati yako na Stans, sijui. Mimi nimeamua nikukumbushe tu, huenda labda unaandaa mpango mzuri, I don't know, mpango labda unaandaa mzuri kwa ajili ya Stans, sijui, lakini anahitaji nafasi.